Inapanda, pressure inashuka. Tunakwenda moja kwa moja tukamsaidie atuletee hapa kwenye red carpet, alafu atupe introduction. Wazungu wanasema uongo ukweli. Asante DJ, naomba mpeleke pasipo na maneno mengi. Wangu mtarajia tupendani, inaenda chenu. Haya, sasa mimi nadhani imeeleweka vizuri kabisa. Cha kufanya kitu kimoja, kaka yupo? Una lolote la kusema kaka? Kaka, una lolote la kusema? Nataka niwaruhusu. Ndio usikilize sasa sauti ya bibi harusi mtarajiwa. Wageni waliko, tusikilize sauti yake hapo sasa. Kuna kitu kimekuja pale. Sauti. Unajua mtu mwingine sauti tu yani. Hata mwizi akiingia ndani anaita tu sauti nyembamba, kaka jambazi. We kaka mwizi wewe. Endelea sasa.
Na nuru katika maisha yako. Kila changamoto ambalo utakutana nalo, katazame neno.
Eh bwana, piga kelele. Eh bwana. DJ kamatia, DJ kamatia. Sio unaleta
Pia napenda kumkabidhi zawadi ya wallet, maana najua, naamini kwamba ukisimama katika neno, ukimwomba Mungu, ukalita jina la Mungu, naamini kwamba atakupa baraka, atafungua milango na madirisha yako. Kwa hiyo utaweka wapi sasa?
ndio.
Nampa wallet kwa ajili ya kuhifadhi baraka ambazo zinatoka kwa Mungu.
Wewe bwana wewe. Eh bwana. Haya kamatia DJ. Wanasema mwanamke magoti basi unasimama kama mshumaa Pasaka. Maneno ndo hayo bwana. Hapo mimi nimekubali, yani safi kabisa. Zawadi zimetolewa kama hiyo. Kuna lingine? Kuna lingine? Wageni walikwa, bibi harusi mtarajiwa wamemaliza, lakini wanasema ingekuwa ile sadaka tunayotoa kanisani ndio matumizi ya baadaye ukiwa umeshakufa, watu tungetoa ile fungu la kumi kwa wingi zaidi. Kwa kusema maneno hayo, DJ, wageni walikwa, naomba tusikilizane. Hapo ulipokaa kwenye meza kuna katalogi, na kila katalogi imeandikwa mkoa tofauti tofauti, Ruvuma, si wapi, kila mkoa. Utasimamishwa kwenda kuchukua chakula kutokana na hiyo katalogi uliokaa hapa ni mkoa gani. Kwa hiyo twende kwa utaratibu. Buffet zetu ziko mbili, tutamaliza vizuri kabisa. DJ, naomba sasa nipelekee bibi harusi mtarajiwa na bwana harusi kwenda kwenye.